Switch.
Zamani kulikuwa kuna watu sio mapanya lodi sio manini.
Mm.
Awamu hii ya tano hamna maswala ya moto, sio mambo kusia tu kuvamiana, siwezi ni hoja, hakuna. Kumepungua kwa asilimia karibu hata 90 kikwenda kusema hivyo.
Mm.
Hakuna kusikia zile vitu vya majambazi, si ni fyekele ya mbali. Hakuna hivyo vitu. Kuna maana ile inapelekea usalama wa mali, inapelekea maendeleo. Kwa sababu mtu akija leo akikuibia gari yako, akikuibia simu yako, anakurudisha nyuma kimaendeleo.
Mm.
Unaanza moja. Kwa maendeleo yanaenda kwa kasi kwa sababu pia swala kama hilo. Ukiacha hivyo afya. Afya jamani ni msingi wa kila kitu.
Mm.
Kama una uhakika na afya yako, huwezi kupanga plan future maisha yako mbele.
Yeah.
Mm.
Kwa unajua kabisa mimi afya yangu iko hivi na hivi na sikudanganyi. Moja za ajenda, kwa sababu mimi bahati nzuri ni najitahidi kujaribu, mimi ni Mtanzania ambaye najitahidi kuuliza uliza pia kwa watu viongozi wetu bana, awamu inayofuata akichaguliwa Dr.
Mm.
John Pombe Magufuli, awamu inayofuata serikali imepanga kwamba plani yake yeye mzee ni kuwa na bima ya afya kwa kila Mtanzania. Tunapozungumza bima ya afya kwa kila Mtanzania, na maana wewe ukiumwa unatibiwa bure. Na sio kila nchi ya Afrika inatoa bima ya afya kwa kila Mtanzania, kwa kila mwananchi wake.
Mm.
Sio kweli. Mpaka kwenye makazi huko tubane viongozi kama takiwa makazi bima za afya, ndio tunapika bima za afya.
Mm.
Lakini mtaani watu wanaga bima za afya. Kwa kunapokuwa nchi na bima za afya, serikali ina mipango ya kuweka bima za afya katika wananchi wake wote. Tafsiri yake unakuwa una usalama, una bima ya afya na una elimu ya bure. Kwa sababu elimu sasa hivi ilivyo ni kuanzia shule ya msingi mpaka form 4 ni bure.
Mm. Mm.
Oh yeah.
Labda mtoto mwenyewe awe mtoro, lakini ni bure, yani ulipi shilingi 10. Na kwa sababu tumesota kile kitambo kile, mimi nakumbuka mwanangu kahangaika sana mimi kunisomesha uje sekondari.
Mm.
Mm.
Kahangaika kunisomesha sasa hapa nikamwambia mama, takutoa damu mamangu. Niachie mimi nikafanya muziki. Pengine mimi ningekuwa hata mbunge, sio kwa makini, lakini ndio hivyo sasa. Sasa unapozungumzia masuala ya afya ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Kitu kikubwa sana, na inshallah Mwenyezi Mungu akimbariki tutakuwa tuna bima za afya. Na nikupe kitu kimoja ambacho watu hawawahi kujua.
Yeah.
Mm.
Hakuna mtu ashaye kujua historia.
Mhm.
Mwaka 2000 na sijui 12, sijui 13.
Mm.
Kumi na sikumbuki, mwaka 2013 12. Mimi mamangu alipata stroke, jua aliparalyze.
Do.
Ah.
Hakuna mtu ashaye kujua.
Mm.
Mm.
Aliparalyze mamangu. Niko napiga simu taarifa na kipindi mwaka 2013 nafikiri.
Mm.
Nafikiri kabla Tifa hajazaliwa.
Mm.
Tifa kabla hajazaliwa. Eh bana, nilichanganyikiwa kwanza, ndo mara kwanza mama yangu kuona kabisa kama upande wa pembeni wote atembei, azungumzi. Alafu gharama ambazo ziliingia pale kutumika mpaka unamuona mama Dangote huwa anadunda.
Mm.
Mm.
Haikuwa simple. Tuko naye pale safari nikaenda India. India gharama kwa sababu alikaa India karibuni mwezi.
Mm.
Na of course mama yake Nasibu lazima akae VIP.
Mm.
Mm.
Kwa amekaa India VIP, anaenda na Salamu pia. Salamu akakaa mwezi mzima India. Na mjomba wangu marehemu pia alienda kule naye akakaa mwezi mzima. Kwa kule kuna watu wanne, kuna Salamu, mjomba wangu, mamangu mdogo na mama. Mwezi mzima India.
Do.
Kuna kipindi, kuna picha moja nilipiga niko India, watu wajua nimekufanya mama wangu kwa kipindi kile kwa paralyze.
Mm.
Gharama ambazo ziliingia kipindi kile kwa kutokuwa na bima ya afya, isingelikuwa ni mziki, basi sijui ingekuwaje.
Mm.
Na katika ile pia nimshukuru mtu mmoja, nimshukuru mkurugenzi wa Clouds Media, Joe. Haifika mpaka bia anisaidia, nilipia tiketi mia ndege ya kwenda India. Maana kwa gharama zinatoka mpaka nachanganyikiwa. Joe akaniambia basi nitakulipia tiketi, akanilipia tiketi yangu mimi kwa sababu kuna nasafiri mimi business. Mama lazima aende business.
Mm.
Sijui umeenda lazima aende business. Unajua vile. Kwa naenda business tatu za kwenda India, mzee wangu nachanganyikiwa.
Mm.
Afu niko naenda narudi, naenda narudi. Kuna zile ile Joe ikamuingia akasema basi nitakulipia, akanilipia tiketi ya return kutoka hapo kwenda India. Gharama zitoka ni nyingi sana. Sasa pale ndo mama yake Diamond, mpaka Diamond nikalipia tiketi.
Gharama ziko kama shilingi ngapi hivi?
Ah, zilienda. Zilienda mzee wangu. Zilienda sana. Kwa sababu kuna
Mwezi mzima.
Mwezi mzima
kutoka kule tukarudi hapa, tukarudi hapa nakumbuka ilikuwa kwa siku inatoka kama milioni.
Mm.
per day.
Acha kule mwezi avuka kule mwezi na kitu India, rudi hapa. Kwa sababu tu ya uzembe wa kutokuwa na bima ya afya.
Mm.
Sikuwa na bima ya afya. Kwa maana serikali inapokuwa na plani ya kuweka bima ya afya kwa kila Mtanzania, tafsiri yake wewe ukiugua, sio tu wewe, sio ndugu yako, sio ni wote wanatibiwa bure.
Mm.
Unapokuwa una afya, una elimu na miundombinu iliyokuwa sahihi, ni rahisi sana kufanikiwa. Ndio wenzetu Ulaya walifanikiwa hivyo. Mtu ana stress, mtu sasa hivi unakaa unawaza, unaona ah bana, kesho nikiumwa itakuwaje?
Oh yeah.
Mara mtoto anaumwa. Kwa unapokuwa
The Switch.